Makini katika kulea. Kwa nini? Akatuambia ustadh katika kitabu cha Ayuhal Walad, malezi yako sampuli nne. Kuna malezi ya kiakia ya kitauhidi, kuna malezi ya kiakhlaqi, kuna malezi ya kijamii na malezi ya kimwili ya kiwiliwili. Malezi ya kitauhidi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha malezi ya akhlaq, tabia nzuri, kisha na malezi ya ijtimaa ya jamii, kisha na malezi ya kiwiliwili. Malezi ya kiwiliwili ni yapi? Mzazi ni jukumu lake kumsimamia kijana chake katika kumlea malezi ambayo kwamba ya kiwiliwili, kumpa chakula, kumvalisha, kijana ametoka amependeza. Hayo ni majukumu ya mzazi ambayo kwamba anatakiwa kumfanyia kijana chake awe manake yuko sawa sawa nje. Kijana akitoka amependeza, kijana akitoka anaonekana ameng'ara. Yote hayo ni miongoni mwa malezi. Katika hayo malezi sampuli nne. Kisha malezi ya jamii, ya kijamii, ijtimai. Lazima mzazi amlee kijana chake namna ya kuishi na watu. Lazima mzazi amlee mtoto wake kwamba akiwa nje anatakiwa kuishi namna gani na watu, ajue jambo gani nikilifanya watu watakuwa wanaudhika, jambo gani nikilifanya watu watakuwa wanafurahi. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba ukitaka manake kufanya jambo liangalie lile jambo. Je, lau ukalisikia mwenzako akalizungumza kwako wewe utafurahia? Kama lile jambo mtu atalifanya kwako wewe utafurahi, basi lifanye. Na lau unajua mtu lau afanya jambo hili kwangu mimi itakuwa nitachukia, basi na wewe usilifanye. Mathalan, katika mazungumzo, mtu mkao mmekaa sehemu moja, mkao mnapiga story, mnazungumza mazungumzo yenu ya kawaida, kisha kuna mwenzako akawa wewe unataka kuzungumza jambo ambalo kwamba unataka kulizungumza kupitia mtu ambao kwamba amelifanya na yuko pale. Hata kama amelifanya, una hakika kwamba lau unalizungumza hili basi ataudhika, basi huruhusiwi kulizungumza, kwa sababu mwenye kumstiri muumini mwenzake Mwenyezi Mungu humstiri. Man satara mu'mina satarahu Allah. Sasa ajue namna ya kuishi na watu. Ukifikia sehemu mfano katika utembea, ukibeba taka kwenda kutupa, utupe sehemu gani? Usichukue taka ukaenda kuweka katika mlango wa mtu, usichukue manake vitu ambavyo kwamba vya kuudhiudhi ukaenda kuwaudhi watu. Ujue umfundishe kijana namna ya kuishi vizuri na watu. Kisha malezi mengine ya akhlaq, tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuanza manake kutangaza dawa, watu walikuwa wanamchukia, na Mtume ndo alikuwa ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu la tabia nzuri. Sasa umfundishe kijana tabia nzuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa akhlaqi zake alikutana na mama mmoja. Hapo Mtume ashaanza manake kulingania watu, ashaanza manake kumchukia na kumsingizia kwamba ana tabia mbovu, akhlaki zake si nzuri, kutokana na kwamba hawataki kile alichokuja nacho. Si kwamba Mtume alikuwa hana tabia nzuri, la, bali wao hawataki kile alichokuja nacho, wanaona kama ni amekuja manake kuwaharibia dini zao. Sasa katika pitapita zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mama amebeba tita la kuni, amebeba tita la kuni aenda nalo. Akamfuata yule mama, akampokea, akawa anamwambia nielekeze mpaka kwako. Akamwambia twende, takusaidia hizi kuni mpaka nyumbani kwako. Akamsaidia yule mama mpaka nyumbani. Lakini katika mazungumzo yao kule njiani, yule mama akawa anazungumza mazungumzo mabaya kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Mtume, mwanangu, Nimekuona wewe ni katika vijana ambao kwamba wamelelewa katika akhlaki mzuri, ni kijana ambaye kwamba una tabia mzuri, ni kijana ambaye kwamba sijaona manake mfano wake kwa hii tabia ambayo kwamba umeifanya kwangu, kwa sababu si rahisi kijana kama wewe kumkuta mtu mzima amebeba mzigo, manake akampokea kisha aende naye amsaidie tu bila kwamba hamfahamu, mpaka labda huenda ikawa mtu atamsaidia mtu ambaye kwamba umfahamu, lakini mimi na wewe hatuyuani, umenipokea, manake ni jambo kubwa umelifanya, lakini nakutahadharisha hii tabia ambayo kwamba uko nayo, nakutahadharisha kwa sababu kuna kijana amezuka ambaye kwamba hana adabu, kukosa heshima watu wazima, kuwatoa katika dini zao. Huyo kijana anaitwa Muhammad, ambaye kwamba anawatoa, manake anawafanya wazazi wake dini waliokuwa wanaiabudu kwamba si dini. Kwa hiyo manake nakuhofisha mwanangu, usimfuate kabisa huyo Muhammad kama utamsikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anayasikia hayo mazungumzo, lakini hakumuuliza chochote yule mama. Wakaenda mpaka wakafika nyumbani. Kufika nyumbani akaweka zile kuni, kisa yule mama akamsisitiza, akamwambia, mwanangu, nakusisitiza huyo kijana tahadhari naye, utakapokutana naye basi usifanyeje, usijaribu kusuhubiana na yeye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, alimuuliza yule mama, je, huyo kijana wamfahamu? Huyo Muhammad ambaye kwamba unazungumza kwamba tabia zake si mzuri, ni tahadhari naye, je, unaweza kuwe unamfahamu ili manake uniambie yuko vipi, ili nikimuona nitahadhari naye? Akamwambia simuyui na sitaki kamwe kumjua huyo. Akamwambia basi huyo Muhammad ni mimi, huyo kijana ambaye kwamba wewe unazungumza ni mimi. Yule mama pale pale, kutokana na tabia ya Mtume, akaingia katika Uislamu kutokana na akhlaki yake. Na katika akhlaqi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizofundisha sahabi zake, kwa sababu mengi ambayo kwamba yanaingiza watu katika Uislamu ama mengi yaliyoingiza watu katika Uislamu ni tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaqi za Mtume, kutokupenda kuchukia chukia hovyo, kukasirika hovyo. Kuna Yahudi mmoja alimkopesha Mtume senti, akamkopesha senti, wakaagana, bwana, siku fulani nitakuja kuchukua senti zangu, tufanye mathala leo ni Juma. Akamwambia, bwana, mimi Juma nitakuja kuchukua senti zangu. Mtume alikopesha kwa Yahudi. Ndio hapa tunajua kwamba si vibaya mtu kukopesha kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu, si vibaya kuamiliana, isipokuwa yule kafiri ambaye kwamba ni harbi, anaopiga vita Uislamu, ndio hufai kuambatana naye. Sasa siku zikaenda, Mtume akachukua lile deni, siku haijafika ile siku ambayo kwamba wameagana, yule mtu akaya msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumtolea maneno makali, nyinyi Banu Hashim, nyinyi ni watu ambao kwamba mnachelewesha madeni, tabia zenu, hamlipi madeni kwa wakati. Maswahaba hawakukubali. Akainuka Sayyidina Umar akamshika yule mtu, akamwambia unamtolea Mtume ukali tukiwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, hakumwambia Sayyidina Umar kwamba mtoeni nje, la, alisema ya Umar, mwache, alafu unifundishe mimi namna ya kulipa madeni. Muache hoyo, amekuja kudai haki yake, inatakiwa wewe unizungukie mimi uniulize kwa nini hulipi madeni kwa wakati. Kisha Mtume akamwambia, nafikiri swahaba achukue aende amlipe. Yule mtu baada ya kutoka, baada ya muda fulani akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akapiga shahada. Mtume akamuuliza, kitu gani kimekupelekea umepiga shahada? Akamwambia, nilikuja kukujaribu kwa sababu kuna dalili zote nimeziona, lakini kuna dalili moja ambayo kwamba nilikuwa sikuiona. Niliambiwa kwamba mtu yoyote ambaye kwamba ni mtume, kila ukimuudhi mtu ambaye ni mkweli, kila ukimuudhi, badala akasirike, yeye huzidi kuwa mpole. Sasa mimi najua, si kwamba sijui kwamba siku yangu ya deni haiyafika, najua, lakini nimekuja tu kusudi kukujaribu kama utafanya nini. Kwa hicho ulichokifanya, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa watu waliona tabia zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mke wake Maria al-Qibtiyya, ambaye kwamba alikuwa ni mateka. Baada ya kuja manake Njiani alikuwa na maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale maswahaba namna walivyokuwa wanatembea na yule mwanamke, na yule umu ni mama wa waumini, kwa sababu aliolewa na Mtume akambadilisha akamuita Juwairia, Mariatul Qibtiyya, akabadilishwa jina ndio Juwairia. Ile tabia ambayo kwamba maswahaba walikuwa wanamuonyesha yule mwanamke kule njiani, alisilimu kabla ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, mbona ulisilimu kabla hujafika huku na wakati wewe ni mateka? Akasema, nimeona mambo ya ajabu sana kwa hawa watu, hawa wanafunzi wako. Ikiwa hawa wanafunzi wako, hawa maswahaba zako wametembea na mimi kuniheshimu kuliko wanavyoniheshimu ndugu zangu wa kuzaliwa nao, ile adabu waliokuwa wanaifanya kule njiani ni zaidi ya ndugu zangu, vipi kuhusu huyo aliowafundisha hawa? Nikajua moja kwa moja kwamba huyo hawezi kuwa mtu wa kawaida, bila shaka atakuwa ni mtu wa hakika. Akhlaki nyingine kwa mitume, Nabii Allah Musa baada ya kukimbizwa na Firauni katika mji wa Misri, kukimbilia Madian, alipofika ameketi akawasaidia wale mabanati wa Nabii Shuaib. Baada ya yule binti kuambiwa nenda kamuite huyo aliyokusaidia aje tumlipe ujira ambao kwamba manake amewanyoshelezea nyie, kwenda kumchukua yule binti, aka Nabii Musa akamwambia mimi nitaketi mbele, kutokana na ile akhlaki, tabia ambayo kwamba yuko nayo, nitaketi mbele, nikikosea njia utanielekeza kwa kurusha kijiwe. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kijana chako unamlea katika akhlaki ambazo kwamba anatambua huyu ni mtu mzima, anatambua huyu ni mzazi, anatambua huyu ni mtu mzima kwake. Kama ni kijana mwenzake ajue huyu heshima ya kuiga kukaa katika mtaa ni ipi. Maana yake vijana si kutukana hovyo, maana yake imekuwa maana yake vijana wao kutukana ni kawaida. Yote ni kwa sababu akhlaki hakuna. Sasa kama watakuwa na akhlaki watajua nikifanya hivi si vizuri, mzazi wangu akiniamrisha hiki natakiwa nifanye kwa haraka. Mtu mzima yoyote nikikutana naye njiani amebeba mzigo na haki natakiwa nimsaidie, nimpokee. Nikikutana na watu wazima njiani hutembea, natakiwa niwapishe njia wapite. Vijana huteza boli, mtu mzima hupita, wanasimamisha mtu mzima apite. Sio mtu mzima hupita na nyinyi upija, mtu mzima hupita mara mmempija nalo. Ile sio akhlaki mzuri. Akhlaki ni kumwacha mtu mzima awe manake njiani unampisha njia, anapita vizuri, unamsaidia kama ni mzigo. Na Mtume amesema yule mwenye kumsaidia mtu mzima, mwenye kumkirimu mtu mzima, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyadahu Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote atakayemkirimu mtu mzima kutokana na ule utu uzima wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atampa mtu mwenye kumkirimu wakati wa uzee wake. Yale unayoyafanya si kwamba upita bure, kwa Mwenyezi Mungu una thawabu. Kisha wakati na wewe ukiwa mtu mzima kama yule, Mwenyezi Mungu atakuletea mtu atakayekukirimu na wewe wakati wa uzee wako. Kwa hiyo vijana wahakikishwe wameonyeshwa adabu ya hakika ya kwamba wajue namna ya kuishi na watu wazima, wajue namna ya kuishi mitaani, namna ya mazungumzo, namna ya kuzungumza. Wanatakiwa wazungumze kwa heshima na adabu. Lingine ni tauhid, tarbiyatu tauhidiyya, malezi ya kitauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo hayapatikani mpaka kijana apelekwe kusoma madarasa. Manake mzazi, ili upate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uhakikishe vijana zako umewasimamia kisawasawa. Mwenyezi Mungu amesema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu pamoja na vijana zenu ni fitna kubwa. Kwa nini amesema ni fitna? Vijana wanaweza wakafanya wewe ukakosa kuingia peponi, na mali pia yanaweza yakakosa wewe kuingia peponi. Mfano, mzazi ambaye kwamba manake ana vijana lakini hawasimamii vijana, hawasomi madrasa, vijana hawaswali, vijana hawajui kuna Mwenyezi Mungu, basi wapo tu wao na skuli na wao na skuli. Mzazi akiinuka hamu yake ni kijana aende skuli, hamu yake ni kijana ameandika homework nyumbani, amefanya homework, hiyo ndio hamu yake kubwa.
Ingia tu, umefua uniform zako, hamuulizi umeenda madrasa, hamuulizi umeswali, hamuulizi. Siku ya Kiyama atasimama mtu, atahukumiwa, atahesabiwa hesabu zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Swala zake zimekamilika, funga zimekamilika, kila kitu chake kitakuwa kimekamilika. Sasa aambiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda zako peponi, nenda zako peponi. Wakati akiinua hatua ataka kwenda peponi, kuna mke wake atamwambia, ya Rabbi, mstopishe kwanza asiende peponi, nataka kujua huyu mimi ndo alikuwa msimamizi wangu, hakuna hata siku moja alioniamrisha mimi kwamba ni swali, hakuna hata siku moja alionifundisha mimi kuhusu dini yangu, mimi sina haki kwake huyu. Kiangaliwa Mwenyezi Mungu akiangalia kweli, hukumwamrisha mkeo kuswali, hukumwamrisha kusoma, hukumsomesha dini. Kwa hiyo utukuliwa amali zako zikapungua, zikapunguzwa kutokana na lile ulilofanya. Unataka kwenda mara kijana chako naye namwambia, Rabbi, huu ni babangu, hakuna hata siku moja alioniambia mimi niende madrasa, hakuna hata siku moja aliokuwahi kuniuliza nimeswali. Je, nilikuwa sina haki kwake huyu? Zichukuliwe amali, zipunguzwe, zipunguzwe mpaka itafika hatua huna tena amali za kukupeleka peponi. Ndio Mtume sasa salama akauliza maswahaba, akauliza, je, mnamjua muflis? Mtu aliofilisika mamuyua? Kamwambia hatumjui. Nani muflis? Watu wanajua muflis ni mtu aliyokuwa na mapesa, mali, kisa yale mali yakamalizika akawa hana chochote. Hiyo ndio tunajua ndio muflis. La, huyo sio muflis. Muflis, Mtume akawaambia, ni mtu ambaye kwamba ataenda manake mbele ya Mwenyezi Mungu ana amali zake zimekamilika, kisha hao sasa vijana pamoja na familia yake iende ikaziporomosha amali zake zote, awe ni mtu akwenda motoni. Manake unabaki huna chochote. Sasa hayo yote tutayaepuka vipi? Tutayaepuka kama tutashikilia vijana namna itakikanwao. Kama utamchunga kijana chako vizuri, hakuna kusema mwanangu kijana amenishinda. Akikushinda utaenda kupata kichuma kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme mwanao amekushinda. Kijana chako msimamie, mpeke madrasa. Kijana chako hakikisha ameswali. Hatusemi kwamba labda asiende skuli, la, aende akasome, asome skuli, asome, lakini dini ndio iwe kipaumbele chake. Kusoma skuli ni muhimu kiulimwengu. Katika ulimwengu wa leo kusoma ni muhimu sana, lakini kusoma dini ni muhimu zaidi, kwa sababu tumeletwa hapa kwa ajili ya kutengeneza akhera. Huwezi kuitengeneza akhera yako kwa kusoma elimu ya dunia peke yake. Maana ukisoma elimu ya dunia utaijua dunia, na ukishamaliza kusoma elimu ya dunia ndio yale umesoma, umemaliza, umepata kazi nzuri, hutaki kuswali tena, uko busy na kazi, hutaki kuswali kwa sababu hujasoma, hutaki kutoa zaka kwa sababu hujasoma, umewajibikiwa na kwenda hija, hutaki kwenda hija. Hayo yote ni madhara kwamba hukusoma tangia ukiwa ni mdogo. Kuna kisa kimoja cha kijana, babake alimsomesha skuli tokea akiwa mdogo, amemkazania mtoto wake, amesoma, amemaliza skuli, ameenda chuo, amemaliza, amechukua na mashahada yake, madigrii. Kisa akaenda akasoma mpaka akapata kazi. Sasa ile siku ambayo kwamba kesho ndio anaenda kuripoti kazini, walifanya sherehe kubwa sana kwa ajili mtoto wake amefanya vizuri, amepata kazi. Sasa wakati wanaandaa shughuli na nini, shughuli inaendelea, mara kijana ameanguka. Kuanguka haya haya, akapelekwa hospitalini. Hospitalini kijana akamwambia babake, nataka uniletee yale makaratasi yangu yote niliyosoma mpaka hapa nilipofika, zile shahadati zote niletee. Zikaletwa zikawekwa pale kando. Akamwambia, sasa baba, haya ndio matunda ambayo kwamba wewe umefanya mimi niwe nayo katika ulimwengu. Hukuwahi kunifundisha dini, hukuwahi kunifundisha chochote. Sasa mimi naondoka naenda mbele ya Mwenyezi Mungu, sina cha kumjibu Mwenyezi Mungu, ili dhima utalibeba wewe. Angalia msiba huo. Umemshikilia wewe, unatarajia mtoto wako asome, kisha Aje akusaidie maishani. Haya, mtoto amesoma, siku ya kupata kazi hajaanza hata kazi, kesho ndo anaenda kuripoti kazini, amekubaliwa, amefanywa interview, amepasi, amepita, kesho anaenda kuanza kazi, ndo anakufa. Wewe umesema nimsomeshe nile matunda baadaye, matunda ndo hayo. Namwambia baba, matunda yako ni haya. Sasa imagine angemsomesha mtoto wake dini, angekuwa anamwambia babangu, nashukuru umenisomesha dini, umenisomesha na dunia, sikudai chochote. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Huko ninakoenda ni pazuri, nawe Mwenyezi Mungu atakufanyia mazuri. Sasa kwenye dini hakumpeka kijana, amempeka kule kule nako amefanikiwa, lakini hakupata chochote. Kwa hiyo tujitahidini kuwasomesha vijana dini, tuwasomeshe dunia na dini. Dini ni zaidi. Uhakikishe mtoto ameenda madrasa, haswa katika kuswali. Tumeambiwa tuamrishe vijana kuswali wakifikisha miaka 7. Kijana akiwa na miaka 10 kama haswali ni anatakiwa apigwe, achapwe, kwa sababu asiposwali mpaka akiwa mkubwa atakuwa amezoea haswali, ndo hata ukamwelekeza utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, haina faida yoyote. Unachukua manake kijana wa miaka 15, 16 mpaka 20 unamwamrisha kuswali, atakwambia nenda kuswali, lakini haendi kuswali. Lakini hayo yote yanaletwa na kwamba hukumlea kijana kitauhidi tangu akiwa mdogo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia, tuwalee vijana zetu katika misingi mizuri, tuhakikishe vijana wamesimama katika njia ya sawasawa. Mzazi uhakikishe usile mpaka uhakikishe kijana chako ameswali, mpaka uhakikishe kijana chako ameenda madrasa. Hapo ndipo ambapo kwamba tutapata amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La si hivyo tutakuwa tutaangukia pabaya,